Habari, karibu katika kipindi chako cha Bonge la Afya kinachoruka hapa Simulizi na Sauti kila siku ya Jumatatu. Leo uko na mimi mtaalamu wako wa afya naitwa Festo Ngadaya. Sasa leo utaangalia ni kwa nini wewe hapo unapiga chafya. Najua kila mmoja wetu tayari ameshawahi kupiga chafya kwa namna moja au nyingine. Sometimes inakukuta huko mbele za watu au uko mwenyewe uko ofisini umeshikilia document fulani, lakini bila kujua tu unashangaa umepatwa ile hali ya kutaka kupiga chafya, basi na unaweza kupiga chafya. Kitaalamu chafya na nani nyingine ambazo zinatokea mwilini, kwa mfano kukohoa pia tunaziita ni reflex actions. Reflex actions ni matendo yale ambayo wewe unafanya pasipo hata kujua kama umefanya au pasipo kutaka kujua kufanya tendo hilo. Hakuna mtu anayepanga sasa naweza nikakohoa. Hivyo hivyo hakuna mtu anayepanga kwamba sasa hivi nataka nipige chafya. Inatokea tu. Sasa pua tunatambua ina kazi ya kuingiza hewa na kutoa hewa, ambayo ndio kazi yake kubwa. Inatoa hewa chafu na kuingiza hewa safi. Sasa hewa ambayo unaivuta kutoka katika mazingira inakuwa sio safi kivile. Kwa hiyo ndani ya pua kuna mifumo ambayo tunaiita mifumo ya usafishaji, ambayo kazi yake ni kuweza kushika vijidudu na uchafu ambao ungeweza kuingia mwilini labda na kutuletea shida kwenye mapafu au kwenye mfumo wa koo. Kwa hiyo sasa kama unavyoona kwenye pua yako ukiangalia kuna vinyweleo fulani vipo ndani, alafu kunakuwa na kamasi. Kazi yao kubwa hii kamasi na hivi vinyweleo ni kukamata vumbi na vijidudu ili visiweze kuingia katika mfumo wako wa upumuaji. Sasa kama unavyojua huu ni mfumo ambao unafanya kazi kila siku. Kwa sababu kama pale unapohema, pale unapopumua, basi ujue ni mfumo unaendelea kufanya kazi. Sasa baada ya kukamata, inapokamata uchafu au inakamata zile vijidudu kwa muda mrefu, basi vinakuwa vinajazana sasa katika eneo lile, na kwa sababu kamasi ile unavyoiona inaweza ikakamata na kutengeneza hiyo kama kimiminika fulani hicho ambacho kinakuwa kipo sasa ndani ya pua pale. Sasa kama unavyojua huu mfumo kwamba kazi yake ni kusafisha, kwa hiyo itafikia kipindi kutokana na wingi ule utaweza kushindwa kufanya kazi yake sasa ya kukamata vijidudu vingine kutokana na uwepo wa vijidudu vingi. Sasa inapofikia hatua hiyo mwili hutuma taarifa kwenda kwenye ubongo kwamba bwana, store fulani au sehemu fulani ya kupokea au ya kukamata vijidudu na taka imejaa. Kama unavyojua mwili una njia zake mbalimbali za kuingiza na kutoa uchafu. Sasa pua ikiwa ni mojawapo. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa kwamba puani sasa kule kumejaa, kwamba kazi haiwezi kafanyika tena ya kukamata vijidudu vingine, au kuna vijidudu ambavyo vinaonekana vinaweza vikaathiri mwili wako zaidi, basi mwili kupitia ubongo hutengeneza taarifa ambayo inaenda sasa kwenye mapafu na kuweza kutengeneza hewa. Mfumo wa hewa nzito inakusanywa baada ya mapafu kutanuka na kusanya hewa kubwa, alafu inasukumwa kwa nguvu sasa kupitia mfumo wa koo kuja puani na kuweza kutoka nje. Sasa ile hewa inapopita kwa kasi kwenye pua husafisha vile vinyweleo na kutoa ule uchafu wote kwa njia ya vitone vya majimaji, au saa zingine hata mtu hutoa kamasi kabisa. Na kama hujui, vile vitone vinaweza vikasafiri zaidi ya mita 50. Kwa hiyo ni karibu robo tatu ya uwanja wa mpira. Kwa hiyo ndio maana unaposhauriwa kwamba unapopiga chafya angalau usipige chafya mbele ya mtu, kwa sababu kile unachokitoa sio usafi, ule ni uchafu. Upige chafya ukiwa umejiziba au umeziba pua yako. Kwa hiyo sasa hiyo inakuwa ni njia ya kusafisha vile vinyweleo na kutoa uchafu mwilini. Tunasema uzibe pua yako, au imekuwa ni desturi na imeonekana ni tabia njema kwa watu wengi ambao wanapiga chafya kwa kuziba ile hewa isiende mbali au isiende kwa mtu, kwa sababu ya kuepuka kusambaza vimelea hivyo. Lakini wengi tunajisahau. Unaweka mkono au unatumia kitambaa kuzuia vile vijidudu, lakini mwisho wa siku hausafishi ile eneo ambalo umetumia kwa ajili ya kuzuia vijidudu hivyo. Kama kwa mfano handkerchief hizi, vitambaa vya kutembea navyo. Unakuta mtu anavitumia siku nzima na kesho yake anatumia tena pasipo kuvisafisha. Bila kusahau kwamba kazi mojawapo ambayo anatumia kitambaa hiki ni kuondoa vidudu au ni kusafisha vijidudu sehemu husika. Sasa unapoenda kwa kutumia hivyo, maana yake unafanya kazi bure, kwamba sasa hivi utajifuta au utazuia chafya au utazuia vijidudu fulani kutoka katika mwili wako, lakini baadaye kwa kutokumbuka kama ulifanya hivyo before au kusafisha, unajikuta unatumia kitambaa hicho hicho tena katika mazingira mengine. Tena wengi hujidanganya hata na kukigeuza tu.
Kwamba anageuza upande mwingine anafanya hivyo pasipo kujua kwamba kuna hatari pia ya kuweza kurudisha wale wadudu tena ndani ya mwili. Kwa hiyo huu ndio mfumo ambao unatumika katika kusafisha mwili wako, katika kusafisha mfumo wako wa hewa. Hii ni chafya. Na tafiti nyingi zimeonyeshwa na wengi tumekuwa tukiwashauri kutozuia kupiga chafya, kwa sababu chafya inakuja kwa mfumo wa hewa ambao inakuwa na nguvu sana. Sasa kwa kuizuia kupita katika pua yako ambayo ndio njia sahihi, kinachoweza kutokea ni kwamba ile chafya inaweza kutokana na ile mfumo wa hewa kwamba umeshasukumwa kutoka kwenye mapafu, ukifika pale umeziba pua yako au umejizuia kupiga chafya, maana yake ule mfumo wa hewa huwezi kurudi, utatafuta njia nyingine ya kutolea. Sasa kuna baadhi ya tafiti zinaonesha unaweza ukashangaa ikatokea hata kwa njia ya macho. Kwamba kwa sababu mifumo hii inaingiliana, ile hewa inapanda juu inatokea kwa njia ya macho na kuweza hata kusukuma macho yako kutoka nje. Baadhi ya wanasayansi wameonesha hivyo. Kwa hiyo usizuie chafya. Chafya haizuiliki. Ni kama nilivyosema, ni matendo ambayo mwili wenyewe ndio unafanya. Kwa hiyo inapotokea usizibe, yani usizibe isitoke, angalau basi weka kitu ambacho kinaweza kukuzuia tu isiende, vile vidudu visiruke kwa watu wengine. Kuna vitu vingine ambavyo pia vinaweza vikasababisha kuwa na hali hii ya chafya. Kwa mfano magonjwa, lakini pia allergies tofauti tofauti. Kuna watu wana allergies za vumbi na allergies nyingine, labda akisikia harufu fulani basi moja kwa moja anapiga chafya. Hii ni kwa sababu mwili unakuwa umekimaka au umekiwekea alama kile kitu kama ni kitu ambacho kinaweza kukusababishia labda shida katika mwili wako. Kwa hiyo unapokinusa na ubongo utapatikia ile taarifa na kufanya uchambuzi kwamba ni kitu fulani kimefanya hivyo, basi moja kwa moja utuma hiyo hiyo taarifa tena ya kusafisha huo mfumo wa pua au kusukuma kwa nguvu sana hiyo hewa ili basi kile kidudu au ile vumbi isiingie mwilini mwako. Kwa hiyo unaona sasa mtu ambaye anakaa kwenye vumbi, labda mwenye allergy, akikaa kinusa vumbi kidogo tu basi chafya zinaanza, kwa sababu mwili unatambua vumbi kama kitu ambacho ni hatari kwa mtu huyo. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unajua una allergy, basi jiepushe na kukaa kwenye sehemu za vumbi. Lakini pia ukiwa na magonjwa basi zingatia dawa utakapopewa dawa na mtaalamu wa afya au daktari kuweza kutumia. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo hapa Bonge la Afya. Tumekuelezea namna ambavyo chafya inatokea, lakini pia vitu vya kuzingatia. Asante sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Bonge la Afya. Najua utakuwa na swali au chochote unachotaka kutuambia, basi fika katika mitandao yetu ya kijamii, lakini pia unaweza kutuandikia kwenye comment hapa chini, basi nasi katika kipindi kinachofuata tutaweza kukujibu. Asante sana kwa kuangalia kipindi hiki.